Chukueni dua ya mwisho iliyothibiti kwa Mtume. Sema Allahumma, andika Allahumma inni a'udhu bika, kwa wale wanaoandika. Twende haraka eh? Time imeenda. Allahumma inni a'udhu bika minal baras, minal baras. Tamam. Wal judham, wal judham, kisha wal junun, wal junun, kisha subhanallah, wasayyi al asqam, wasayyi al asqam. Allahumma inni a'udhu bika min al baras wal judham wal junun wa min sayyi'il asqam, wa min sayyi'il asqam, kwa qam. Maana yake nini? Ewe Allah, mimi ninajikinga kwako kutokana na gonjwa la baras. Baras tunasema ni mbalanga. Mnajua mbalanga zile? Kisha akasema waljudham, ya Rabbi, pia najikinga kwako kutokana na ugonjwa wa ukoma. Unajua kuungua ungua vidole, maradhi ya ukoma. Waljunun, na najikinga kwako kutokana na maradhi ya uwazimu, kupata kuwa mwenda wazimu, kurukwa na akili. Kisha angalia ya mwisho ni duaun shamilun kafi wa shafi. Wa min sayyi'il asqam, ewe Allah, najikinga kwako na maradhi yote mabaya. Wakasema ulama, maradhi yote mabaya yote, hakuna maradhi yaliyo mazuri, kensa, sijui nini. Tukishikamana dua hii mara kwa mara, asubuhi, mchana, jioni, wallahi naamini kwa kudra za Allah, Allah atawaponya wagonjwa wetu na itakuwa ni kinga kwa wengine wasipate maradhi mbalimbali.